Bara letu la Afrika katika zoezi la uandaaji wa viwango vinavyohusu sekta ya afya. Ikumbuke kwamba sekta ya afya inakuwa katika bara la Afrika, hivyo tunahitaji kuwa na viwango ambavyo vinaweza kupelekea huduma itakazotolewa kwa watu wetu wa Afrika viwe vyenye ubora, salama, lakini huduma hiyo ziweze kutolewa kwa tija. Kwa hiyo leo hapa tuna timu ya wataalamu kutoka kwenye bara la Afrika wamekutana chini ya usimamizi wa Shirika la Viwango Afrika kwa kushirikiana na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Katika zoezi hili litakalodumu kwa siku 4, litakuwa kazi yao wadau na wataalamu hawa kukaa na kujadili kwa kina namna gani tunaweza kuja na viwango hivyo ambavyo vitatumika kwa nchi zetu za Afrika.
Tanzania leo kiko tumepata fursa hii lakini kupitia TBS tuko pamoja na Shirika la Viwango la Afrika kuhakikisha kwamba tunakuwa na kiwango kinachohusiana na huduma za afya ambacho kitakidhi au kitaakisi matakwa yetu ya Afrika, kwa sababu viwango ni consensus, ni makubaliano. Sasa sisi tukikaa watu wa aina moja wa Afrika wote tutaweza kutengeneza kiwango ambacho cha afya kinacholingana au kinachoakisi mazingira yetu. Hiyo ndio hasa kubwa madhumuni ya kuwa na kikao hiki leo.
We have other technical committees discussing issues of medical devices, which is Technical Committee 78. We have Technical Committee discussing on pharmaceutical and pharmaceutical products. We have Technical Committee 82 discussing on Africa traditional medicine, and we have this Technical Committee 74 discussing on healthcare services. But in general, we have many technical committees, around 94 technical committees. ARSO has so far harmonized at continental level more than 1,800 standards. That as we were discussing, we need to have one standard, one test, one certificate accepted everywhere.